Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na kifo cha Costa Titch ambapo kimekuwa na impact kubwa sana hapa Tanzania. Ni kwamba Watanzania wengi sana kiukweli wamekipokea kifo cha msanii huyu kwa uzito mkubwa, kitu ambacho nadhani kuna baadhi ya watu wameshangazwa kuona kwamba imekuwaje msiba wa Costa Titch hapa Bongo. Ni kama vile imekuwa ni habari ambayo imekuwa ikitrend sana au watu wakiwa wanaizungumzia sana. Ni kutokana na kwamba kama nilivyoelezea katika video zilizopita ni kwamba kifo cha Costa Titch kimewatia simanzi na huzuni watu wengi sana, hususan wapenzi wa mziki wa mapiano, kutokana na kwamba kijana huyu bwana kwanza kabisa alikuwa yuko karibu sana na Watanzania. Amekuja Tanzania mara nyingi mno, alikuwa ni mshikaji wa almost kila msanii ambaye ni maarufu hapa Bongo, amefanya kazi na wasanii kadhaa, lakini pia vile vile moment za mwisho za msanii huyu Costa Titch kudondoka jukwaani akiwa na perform zimewagusa watu wengi. Unaona? Yani moment ile ya Costa Titch kudondoka jukwaani imewagusa watu wengi sana hapa Bongo, kitu ambacho kiukweli kimewatia simanzi watu wengi sana kumuona msanii akiwa anafariki akiwa jukwaani. Na pia vile vile ni matatizo ambayo alikuwa nayo ya kifafa alivyodondoka pale. Ni kwamba kumbe jamaa alikuwa anasumbuliwa na kifafa kwa muda mrefu, na zile lights za pale jukwaani ni moja kati ya vitu ambavyo vina trigger ile hali ya kifafa kumkumba, na akadondoka kweli. Alidondoka mara ya kwanza akanyanyuliwa, and then akasogea pembeni akaishiwa nguvu, akadondoka tena. Alivyodondoka kwa bahati mbaya akafikia kifua kwenye speaker ambayo ilikuwa pale mbele ya jukwaa, and then akadondoka chini akiwa anarusha miguu hivi na kutetemeka, alikuwa anatapatapa, kitu ambacho watu ambao wanafahamu kuhusiana na ugonjwa wa kifafa wakadai kwamba pale alikuwa ameuma meno anatapatapa, na inasemekana kwamba mtu mgonjwa wa kifafa akifanya hivyo huaga ulimi unarudi nyuma. Kwa hiyo kwa mtu ambaye alikuwa anafahamu pale alitakiwa ampatie huduma ya kwanza ya kuzuia ule ulimi usirudi, lakini ndio hivyo, alikuwa ameuma meno na alikuwa hafahamu, akampeleka backstage akafariki. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa leo nataka nikuelezee kitu ambacho kimejitokeza hapa. Kitu ambacho kimejitokeza hapa Bongo. Bwana, kitu ambacho kimehappen bwana, kama ilivyokuwepo katika msiba wa AKA, kama unakumbuka vizuri ni kwamba watu walishauriwa wasanii wa hapa Tanzania pia waongeze au waimarishe ulinzi na sio tu kutembea na mabodyguard ambao wa show off miili mikubwa lakini kazi wanashindwa kuifanya. Ni kwamba walishauriwa wawe na walinzi ambao kweli wanafahamu jinsi ya kumlinda msanii, kitu ambacho ni funzo kwa jinsi AKA alichofanyiwa. Kwa hiyo wabongo pia walipewa hilo angalizo. Sasa this time around ni kwamba baada ya kifo cha Costa Titch ni kwamba moja kati ya watu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond tunafahamu kwamba alikuwa na ukaribu pia na Costa Titch, na ndio maana hata katika baada ya Costa Titch kufariki Diamond imemgusa mpaka amebadilisha mpaka profile picha ya Instagram account yake, ameweka picha ya Costa Titch, kitu ambacho kinaonyesha jinsi gani jamaa alivyoguswa na msiba huo. Sasa ukiachana hilo ni kwamba ndugu wa Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake anaitwa Romy Jones, pia vile vile ni vice president wa Wasafi, ni head of music department pale Wasafi Media, pia vile vile ni official DJ wa Diamond Platnumz. Romy Jones RJ the DJ, kupitia ukurasa wake wa Instagram amempa ushauri Diamond. Umeona? Romy Jones bwana amempa ushauri Diamond Platnumz kuhusiana na baada ya kifo cha Costa Titch. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Romy Jones bwana ameandika kwamba vifo vya ndugu zetu vilivyoongozana vinatuongezea msongo wa mawazo. Umeona? Hapa anazungumzia vifo vya ndugu zao, watu ambao wapo pia katika industry ya muziki, wasanii wenzao yani, kwa sababu tunajua kwamba vifo vyao kweli vimeongozana. Kifo cha Costa Titch kimeongozana na kifo cha AKA. AKA alitangulia mnamo tarehe 10 Februari and then tarehe 11 Machi Costa Titch naye pia amefariki. So vinaongezea wao wasanii msongo wa mawazo. Kwa nini? Romy Jones ameelezea kwamba hivi vifo vya ndugu zetu, marafiki zetu vilivyoongozana kwa pamoja vimeongeza msongo wa mawazo kwa kiasi kikubwa sana mtaani, ukichangia ugumu wa maisha na nafsi ya kuwaza kifo na kutokuwa na amani ya nafsi kuongezeka zaidi. Cha kushauri kwa sasa ni kushukuru na kumuomba Muumba wa kila kitu akujalie nafsi yenye utulivu na mwisho mwema. Unapowaza kifo kwa muda mrefu, basi jua wewe ni binadamu uliyekamilika na hakuna tatizo lolote hapo.
Na anayewaza kifo kwa muda mrefu, jua kabisa yuko karibu sana na Mungu wake, na hapo anakusogeza karibu yake zaidi. Tusali na kuwaombea waliotutangulia insha Allah. And keep fight for your dreams, no one knows tomorrow. Kwa pamoja tuseme amen tafadhali. Hicho ndio kitu ambacho Romy Jons amekisema kwamba vifo vya hawa wasanii wakubwa vimeongezea msongo wa mawazo. Sasa hapa watu wametafsiri kama vile Romy Jons ameelezea jinsi kaka yake anavyojisikia au mdogo wake anavyojisikia. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimemletea Diamond msongo wa mawazo, kwa sababu ni watu ambao of course ameshafanya nao kazi wote, na ni wasanii wote wanatoka nchi moja, ni watu ambao alishawahi kuwa nao karibu, wameshirikiana katika vitu tofauti tofauti, hususan hiki kifo cha pili sasa cha Costa Titch ni kitu ambacho kimemgusa sana Diamond. Hata jana katika media ya Wasafi pale Diamond alielezea akasema kwamba ni kwamba anamkumbuka Costa Titch sana, moment ambazo wameshare pamoja. Costa Titch alikuwa ni mpole, kwanza kabisa alikuwa ni mpole, yuko very humble, mtu ambaye hana makuu, hana mambo ya kujikweza, alikuwa yuko very peaceful na wasanii wenzie, na alikuwa mkarimu sana kwa Diamond Platnumz, na ndio maana hata alivyofariki ikamsababisha yeye Diamond awe abadilishe mpaka profile picha na kuweka picha ya Costa Titch. Hiyo ni kutokana na kwamba walikuwa karibu. Kwa mfano kuna kitu ambacho Diamond amekigusia akadai kwamba kipindi alivyoendaga South Africa kwenda kurekod baadhi ya project hususan zile Fresh na nyimbo nyingine kadhaa ambazo zirekodia kule South Africa na kushuti video kule South, ni kwamba Diamond ameelezea kwamba alivyofika tu kule ni kwamba Costa Titch alimletea vifaa vya kurekodia, yani zile studio booth za kwake yeye mwenyewe alizipeleka kwa Diamond. Alimpigia simu nini, akamwambia bwana vipi huko South? Yeye ndio, ukapiga story and then Costa Titch akachukua vifaa vya studio akampelekea Diamond just in case akiwa anataka kurekodi kitu au kuna project anataka kuzifanya asije akakwama au akaingia gharama au akasumbuliwa kwa kuletewa vitu ambavyo havina ubora, basi alikuwa anampelekea vifaa. Diamond akigusia tu kwamba bwana kuna project msanii wangu anataka kufanya, Costa Titch anatoa ushauri na pia vile vile wanashirikiana katika vitu tofauti tofauti. So alikuwa ni mwenyeji mzuri sana kwa Diamond Platnumz. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Diamond amedai kwamba anavikumbuka sana kutoka kwa Costa Titch, na ndio maana hata Romy Jons naye pia amesema kwamba hivi vifo vya hawa wasanii ambao vimeongozana kiukweli vimeongeza msongo wa mawazo kwa wasanii wa hapa Bongo. Nadhani watu wengi sana wamesha define kwamba hapa moja kwa moja Romy Jons alikuwa anamzungumzia Diamond. So kuna page hapa imeripoti hivyo wakiwa wanasema kwamba baada ya kifo cha Costa Titch, Romy Jons amempa ushauri Diamond Platnumz kwa jinsi ya kufanya au jinsi ya kukabiliana na hali za wakati huu mgumu baada ya kuwapoteza wasanii hao wakubwa wawili, hususan Costa Titch ambaye amefariki hivi karibuni kwa kifo ambacho kimewagusa na kusikitisha watu wengi sana. Unaona? So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.